Hayo yakijiri, mtazamaji, ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amesema kuwa serikali itaweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba watahiniwa walioathirika na baa la njaa watafanya mitihani yao.
Naibu Rais vilevile amesema kwamba idara ya upelelezi itawakamata watakaojihusisha na wizi wa mitihani.
Rigathi amesema hayo akizindua msimu wa mtihani ya kidato cha nne na darasa la nane hii leo katika ofisi mpya za baraza la mtihani mtaani South C alipoandamana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu.
Aidha, Rigathi amesema kwamba vyombo vya habari vilieneza uvumi kuhusu matamshi ya waziri wa elimu Machogu kwa kudai kwamba serikali ingesitisha ugavi wa fedha kwa vyuo vikuu.
Na kadhalika. Naibu Rais anasema ripoti ya jopo kazi la mtaala wa CBC itazingatiwa kikamilifu.
Kikamilifu.
You people of the media, tafadhali mwachane na sisi. Our minister here went to explain the challenges we are having in terms of funding university education and the way we need to bring everybody on board, including development partners, to assist us to fund the university education. He gave views of areas we need to continue supporting. Then you people went and said that the new CS education has said that the government is not going to support university education. And you know it's not true. Please, let's be objective and help us to build this country.
We have been able to deploy enough personnel, of course, adequate center managers as confirmed by none other than the CEO of Teacher Service Commission, and also the supervisors and the invigilators. Even them, Your Excellency, sir, this time round we said they will be personally held accountable.